Yep. Shalom everybody Tanzania, lakini pamoja na nchi zingine. Tujaonana ni muda mrefu sana, lakini we back. The Music Mix tuko hapa tena. This is your host Dorcas Charles Makoba. Kama ilivyo kawaida yetu katika chumba chetu ama kwenye meza yetu hii ya Music Mix, waga tunakutana na watu mbalimbali mbali. Na ni muda mrefu unatamani kuona nini ambacho kitakuja tena kwa muda huu ambao tulikuwa kimya kidogo. Leo tuna mgeni wetu mzuri kabisa na atajitambulisha mwenyewe kabla sijasema jina lake na ametokea wapi na ni nani. Okay, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Pendo Kihaile au mnaweza mkaniita Mrs. Geoffrey, ni mama mwenye mume na watoto wawili.
Si ndio?
Yeah. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili au naweza nikasema ni mtumishi wa Mungu ambaye namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Yeah.
Yeah.
Ulianza safari yako hii kwa muda gani?
Mimi kuimba nimeanza nikiwa mdogo sana. Tuseme nimekulia kwenye maisha ya mziki kwa sababu wazazi wangu walikuwa ni waimbaji. Marehemu babangu Mzee Kihaile alikuwa ni mwimbaji kwa watu wale wa zamani kabisa, wale wazee wa zamani. Ni mzee ambaye alikuwa anatembea na Moses Kulola enzi hizo na Bugando Divine Singers what.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo tumezaliwa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo tukajikuta mziki upo tu damuni, tulirithi niseme familia yote.
Yeah, ndio. Yeah, ndio.
Yeah, kwa hiyo kuimba mimi nimeanza nikiwa mdogo, lakini kujitegemea mwenyewe na kama tulianza kuimba kama familia, baadaye Kihaile Group Mwanza, tumefanya mziki kwa muda mrefu sana kama familia. 2012 mimi nilikuja Dar es Salaam. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunakuja as a family, Kihaile Group, tunafanya huduma tunarudi. Lakini nilivyohamia Dar es Salaam moja kwa moja ikabidi nisimame mimi kama mimi kwa sababu nilikuwa peke yangu na siwezi kuacha kuimba.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kuimba ni maisha yangu. Nikaanza kusimama, ilikuwa 2011. Nimefanya kazi nyingi nyingi sana lakini hazikuweza kufika mahali nadhani kwa sababu nilikuwa tunaimba kanisani, unapambana, unaimba tu kanisani.
Mali.
Lakini nilikuwa nina imani kwamba hiki kidogo kidogo kuna siku
Itatiki tu.
nitafika mahali. Nitafika mahali kwa sababu Mungu wetu wa tayari alishatuahidi. Yoyote anayemtumikia Mungu, Mungu atamwacha. Na utumishi wa mtu anayemtumikia Mungu hautaenda bure. Leo utafanya, atasikia mmoja, kesho atasikia wawili. The more you're doing, ndivyo hivyo hivyo unazidi kupata watu ambao wanakuelewa na watabarikiwa na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ya, nadhani hiko ndo kimenifikisha hapa mpaka nakutana na wewe sasa hivi.
Yeah, ushawahi katika safari yako ukasema siku moja, mimi naachana na muziki bwana, sitaki tena?
Kwa hilo sijawahi kwa kweli, ingawa changamoto zipo, kukatishwa tamaa kupo, lakini haikuwahi kutokea kwa sababu kuimba mimi tuseme ni agano langu mimi na Mungu, yani ni kitu ambacho nilisema siwezi kuacha. Pia kuimba kwangu yani nashindwa hata nielezeje, naiona huwa ni kama ibada kamili. Yani wasiichukulii hivyo, yani wasiichukulii simple like that. Kwangu huwa ni kitu kikubwa ambacho nakithamini sana. Yani niko radhi niache vitu vingine vyote lakini niimbe, kwa sababu huwa naamini, unajua Mungu hawezi akakupa kitu bila sababu. Kwa hiyo huwa nikijiangalia nasema Mungu umenipa sauti, umenipa kipaji, alafu nzuri zaidi umenifanya nikujue wewe. Hii sauti yangu niitumie kwa ajili ya kukutangaza wewe. Kwa hiyo una kusudi, kuna namna ambavyo unataka nifike mahali.
Yeah.
Lakini Kufika mahali hata kwenye maisha ya kawaida, it's not easy. Ni lazima upite, upite, upite ili ufike mahali. Kwa hiyo vinavyokuja vile changamoto za hapa na pale, nasema hii ni hatua pia. Ni lazima nikue, huwezi ukakua bila changamoto.
Okay.
Yeah.
Mume wako anakusapoti lakini kwenye mambo yako ya kuimba na nini, kama ulivyo mtambulisha, ulivyojua ukikutana na mwimbaji anasema mimi Mrs fulani. Yaani unajua hapo lazima Mr anahusika kwenye huduma moja kwa moja. Ehe, mume wako anahusika kwa kiasi gani katika huduma yako?
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia yangu niseme. Mume, watoto, wamekuwa ni watu wema sana kwenye maisha yangu kwa sababu mume wangu amenipata nikiwa kwenye huduma.
Okay.
Kwa hiyo ni baba ambaye ukiona mtu amekupenda ukiwa kwenye kitu fulani, maana yake alianza kukipenda hicho kitu. Amekipenda hicho kitu, ndo maana akakichukua ili aishi nacho. Mume wangu ananisupport sana kwa kila kitu. I don't have any management. Kwa uchache tunachopata, tunamshukuru Mungu tunafanya, lakini huwa na yeye pia alikuwa anaamini kuna siku kidogo kidogo nitafika mahali.
Tutafika.
Yeah, na imani yetu bado ipo vile vile. Nadhani asingekuwa yeye, yani hata sijui. Anajitahidi, anapambana.
Alright, tumpe jamani, tumpe makofi yake mume wake popote pale alipo. Swali lingine ambalo nataka nikuulize, katika uimbaji wako unahisi mziki ni biashara?
Hapana, mziki sio biashara.
Kwa nini?
Mziki au unaongelea mziki au mziki hii gospel music?
Mziki si ni mziki tu, haijalishi sasa ni gospel ama ni secular, lakini mziki ni mziki.
Labda mimi niongelee kwa mimi, mziki wangu ninaofanya, mimi nafanya ni kama huduma. Lakini Biblia inasema kwamba atakayemtumikia Mungu huwa analipa. Mungu analipa. Fanya kile Mungu alichokuagiza kufanya, alafu yeye atakubariki.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi mziki wangu ninafanya kama huduma kwa sababu nategemea ile ahadi ya Mungu aliyoiweka katika huduma yangu, kwamba mimi nitafanya kwa nguvu zote kwa sababu ninaamini kupitia huduma yangu kuna namna Mungu atafanya katika maisha yangu.
Okay. All right.
Yeah.
Let's talk about wimbo mpya ambao umerelease 4 days back.
Kwa neema, kwa neema.
Unaitwa Kwa Neema.
Kwa neema, yeah.
Yes. Uliweka zile hashtag za hata kama Bwana asipohesabu maovu yetu nani angesimama. I just nikasema okay, ngoja nisikize wimbo. Kwa kweli wimbo ni mzuri sana, Mungu akubariki sana. Kwa nini uliamua kumshirikisha Paul kwenye wimbo?
Amen, asante. Kwanza, huu wimbo huwezi amini una 3 years. Yeah, I have this song, una testimony yangu. Yeah, kwa hiyo ni ka story, yani niliupata nilikuwa kwenye mazingira fulani hivi. Yeah, mazingira fulani hivi ambayo ni Mungu tu alinifanya mimi kuvuka. Ni Mungu alinishindia, yeah. So nilirekodi huu wimbo, hakukuwa na Paul. Nilirekodi wote peke yangu.
Peke yako ndio.
Baada ya wimbo kuisha, nikakaa nao, yani ninao, nikakaa nao. Mimi napenda sana kila kitu ninachofanya. Kwanza kabisa huwa namshirikisha, namwamini sana Roho Mtakatifu, huwa nawaambia hata nyumbani kwangu, hata mume wangu kwamba yani Roho Mtakatifu, mimi na Roho Mtakatifu huwa tunaelewana. Yani we are friends. Nikawa naona kama kuna kitu kina miss. Yani nikawa naona hii message ina miss, yani inahitaji mtu. Huyo mtu ni nani? Nikawa sijui huyo mtu ni nani. Kwa hiyo nikawa bado nimecool. Nimeendelea kukaa nao, naimba na usikiliza, nimetulia. Lakini ilinijia tu from nowhere, Paul Clement.
Urudi.
No, yani Paul Clement na yeye aingize, sio kurudia. Yani ulikuwa hivyo hivyo.
Ingize tu sauti yake pale, okay?
Yes. Nilikuwa naimba mwenyewe, kwa hiyo kuna sehemu mimi nikatoa ingize.
Akaimba. Okay.
Nikasema okay, Paul Clement ndio tunafahamiana vizuri. Najua ni mtu ambaye ana huduma kubwa, ana mikakati mingi.
Sana.
Nikamwambia Roho Mtakatifu, Kama huyu ndio mtu ambaye atashiriki na mimi huu wimbo, nipe hiyo neema.
Mm.
Nikamtafuta, nilimtafuta kwa imani. Nikamtafuta na nilikuwa naomba kusema ukweli. Nilimwomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba tu nipe kibali. Nikamtafuta, Mungu alinipa kibali, nikampata, nikamwambia, yani niliongea naye tu tena kwenye simu.
Mm. Mm.
Nikamwambia ni 1, 2, 3, 4. Akaniambia sawa.
Mm.
Sawa, lini? Akanipa ratiba yake, akanipa siku, tukaenda, nikamwambia wimbo ni huu, ngoja mimi nitoe hiki kipande, wewe hapo utaimba. Ikawa hivyo tukamaliza.
Mm.
Tukakaa. Ni mtu ambaye ana huduma kubwa, anasafiri sana. Nikasubiri ratiba yake ilivyokaa sawa, tukafanya video, ndio mpaka imefikia hapo.
Mm. Nani alitoa ile idea ya video? Maana video imekuwa yani sio kwamba ni kitu kigeni, lakini kwa sisi sasa wabongo tushazoea kwamba ukiimba wimbo wa namna ile uende kwenye milima, uende ukalie huko kwenye milima, ukae katikati ya bahari. Lakini naona nyie mmeamua kupanda gari, mnaendesha gari like kuna wengine washafanya hivyo, lakini kwenu imekuwa tofauti kidogo, ndio maana nikasema nani ametoa hiyo idea?
Ndio. Nakumbuka wakati na huu wimbo, kwa sababu tayari nilikuwa nao na nilikuwa na ndoto ya kufanya video.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kichwani nilikuwa napata picha,
Una picha. Okay.
yani nilikuwa napata picha hiyo ya niimbe kwenye gari hivyo. Kwa hiyo mpaka nimekuja kukutana na director wangu Ibra, na ilikuwa ni mara ya kwanza, sijawahi kufanya naye kazi.
Mm.
Nikamtumia wimbo, nikamwambia, lakini tena nilimwambia samahani, usinicheke, kwa sababu niliona kama vile ina introduce kitu kama vile hakipo vile.
Mm. Hakipo eh.
Nikamwambia I'm sorry, usinicheke, mimi sijui, lakini kichwani mwangu nina idea ya kuimba kama nipo kwenye gari, alafu niko barabarani.
Mm.
Nikamwambia lakini kwa sababu nyinyi ni wataalamu, nadhani utanishauri zaidi.
Mm, mm.
Akasema sawa, ngoja na mimi niusikilize, then nita share idea zangu. Akasema nimeusikiliza na mimi inakuja kama hivyo hivyo. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo.
Mm. Okay.
Yeah.
Katika wimbi la sasa hivi lilipo la gospel, watu wengi sana wanaimba kwenye live music na saizi mziki wa live unaenda kwa kasi sana, na kila mtu sasa hivi, kila kona, kila mtu anafanya live recording.
Ndio. Ndio. Yeah.
Wewe unafikiria kufanya hivyo ama una mpango gani wa kufanya, una mpango wa kuja kufanya ibada hivyo ya live, ukaimba nyimbo zako pale, ukafanya shooting yako safi nini, ukaweka kama waimbaji wengine huko mitandaoni?
Okay, ni swali zuri na limekuja kwa wakati.
Mm.
Mimi ni tuseme mwanzoni nimesema kwamba kwangu kuimba ni ibada.
Mm.
Na ibada huwa sio CD.
Ndio.
Ya ibada ni mtu anataka ku
Mm.
feel that presence, yani iwe fresh.
Ndio.
Mimi napenda kufanya ibada na ndoto yangu ya kufanya tuseme live recording au events za live ni ndoto yangu nikiwa bado mdogo sana, yani mdogo na sio ndoto tu, nilikuwa nafanya.
Mm.
Nilifanya, nakumbuka ni miaka mingi kama 5 imepita, nilifanya usiku wa tenzi, unakumbuka, nilifanya hiyo yote nakiishi kile ambacho nakiona, yes, lakini unakuta Mungu bado hajakufikisha, kwa hiyo unajaribu kufanya kwa huo huo udogo ambao Mungu, nafasi Mungu ambayo anakuwa amekupa.
Okay, yeah, nakumbuka. Mm. Kile ambacho unakitaka, yeah. Mm, mm.
Na the more unasogea na kuwa naendelea kutengeneza mazingira bora zaidi ili kufanya kile ambacho nakiona tu, kufanya ndoto zangu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndoto ipo na maandalizi nimeshaanza kwa ajili ya ibada.
Mm.
Mi naita ibada jamani.
Mm.
Yani kwangu ni ibada ya ambayo ndio hiyo labda tunasema itakuwa ni live recording, lakini ni ibada.
Yeah, ndio.
Nimeshaanza maandalizi taratibu mdogo mdogo, nadhani nikishakamilisha At least nikafikia hata robo tatu, nitakuja tena, nita introduce, lakini nipo napambana.
Mm. Karibu. Okay.
Na tuseme nimeshaweka maandalizi vizuri, ibada zangu zote zitakuwa zinaenda kwa jina la My Covenant.
My Covenant.
My Covenant, yes.
Wow. Wow. Kuna mtazamaji anakuangalia hiyo covenant ya juu maana yake nini? Mm. Mwambie tu, maana anaweza akasema covenant akachanganya aya agano.
Agano, agano, agano langu.
Okay.
It's my covenant between me and God.
Jamani. Ya, jamani, karibuni tutaandaa ibada inaitwa My Covenant.
Yeah.
Kwa hiyo ni agano la Bwana.
Yes.
Huyu ni Upendo Kihaile.
Pendo Kihaile. Yeah.
Upendo Kihaile.
Ndio.
Kuna namna Mungu kuna vitu Mungu waga anafanya kwa utofauti.
Ndio.
Mungu anatoa taarifa kwa mtu kwa namna mbalimbali.
Ndio.
Kuna yule ambaye anatenda dhambi, anafanya dhambi, lakini hapati udhihirisho wowote kwamba Mungu amemtokea au Mungu amemtuma mtu au kafanya, hapati chochote. Lakini kuna yule mtu ambaye amelala ndotoni, anakuja kukushuhudia kwamba yeye aliambiwa aokoke kwenye ndoto. Unahisi Mungu ana upendeleo?
Mungu wetu hana upendeleo, lakini Mungu wetu huwa hana njia moja ya kuzungumza na mtu. Mungu wetu ana njia mbalimbali kutokana na aina ya mtu anayokwenda kuzungumza naye.
Mm.
Unajua kuna mwingine unakuta akiambiwa tu kawaida, let's say Mungu akamtumia mtu haelewi. Mwingine kuna watu tunatofautiana, kuna wabishi, kuna waguu, yani hawaelewi. Kwa hiyo kuna mwingine kubadilika ni mpaka apigwe kidogo.
Mm.
Kwa hiyo Mungu hana upendeleo, Mungu anatupenda sote, lakini anamwendea mtu kutokana na aina ya mtu alivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kuna binti yuko hapo anakusikiliza na anatamani, mwingine ndo hapo anakusikia kwamba nimeanza mdogo mdogo tu, lakini iko siku, lakini yeye anaogopa, yani ana kitu alafu anashindwa anaenda wapi.
Ndio.
Unajua shida inakuja pale ambapo unatamani kuwa kama Upendo, lakini Upendo namfataje?
Anaogopa.
Naenda kwa Upendo, naenda kumwambia nataka niwe kama wewe, nataka nifanye kama wewe, nataka unisaidie, labda nataka unisaidie hiki kitu, naomba unisaidie hata kuandika nyimbo, naomba unisaidie. Yuko pale binti kama wewe anatamani kufanya, unamshauri nini yule binti ambaye yuko pale na anatamani kweli kurekodi, ana kitu ndani yake lakini hajaweza kupata hatua ya kupiga? Wewe unavyosema kwamba ulianza mwenyewe lakini baadaye baby akakushika mkono mkanyanyuka wote na mnaenda kidogo, mnaona sasa mwanga umekuja. Sasa vipi kwa yule ambaye ndio kwanza hana mtu wa kumshika, hana chochote, ni yatima labda pengine, anatamani kuimba, anatamani kutoka, anafanyaje?
Okay, swali zuri. Cha kumshauri cha kwanza, unajua Mungu ni promoter.
Mm.
Hiyo mimi ndo naamini. Yaani cha kumwambia kwanza, aweke imani yake kubwa sana mbele za Mungu. Yaani sisi wanadamu tupo, yaani mwanadamu ni mwanadamu, lakini God is the promoter.
Mm.
Mimi anaweza akawa anatamani kuwa na mimi, hawezi kunipata. Let's say hayupo Dar es Salaam, yupo mkoani.
Mm.
Si hata kama atanipigia mimi simu, siwezi kumhudumia vile ambavyo let's say ningekuwa naye hapa karibu. Lakini akimshirikisha Mungu, Mungu nimesema mwanzo, Mungu hawezi akakupa kitu bila sababu. Na ukiona una kitu ndani alafu kitu kinakusumbua, maana yake that is the right time for you to do that, to do it.
Mm.
Kwa hiyo huo muda ambao yeye anaona kwamba ana hamu, ana shauku kubwa, ni muda ambao yeye binti au ni binti au ni kaka, ni muda ambao anatakiwa kuwa karibu sana na Mungu ili ampe watu sahihi wa kumfikisha. Inawezekana anatamani kuwa kama mimi, lakini hapo alipo ana mtu ambaye anaweza akamsaidia akawa kama mimi. Sio lazima mimi tu, kuna mtu, lakini huyo mtu anayemjua ni Mungu, ni Mungu peke yake.
Mm. Yeah, sure.
Ila kingine kwa maisha ya kawaida, asikate tamaa.
Yeah.
Asikate tamaa, asiogope, asitishike na Let's say watu tunatofautiana lugha, tunatofautiana behavior. Asitishike, aangalie kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Nini Mungu ameweka ndani yake, afocus. Na hawezi akafocus kama hajawa karibu na Mungu. Yeah.
Okay. Wewe ni mama lakini pia bado ni binti. Kwa hapa sasa tunataka tuzungumze kuhusu huduma, lakini pia tunazungumza kuhusu hawa mabinti.
Ndio.
Mabinti wengi sana wamekuwa wakipata challenge kwenye ndoa.
Yeah.
Ndoa nyingi sana sasa hivi ukienda mahakamani kwa wanasheria, ndoa nyingi sana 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 watu wamekuwa waki separate. Na ukiangalia ni waimbaji wengi sana wa gospel ndo tunaotangazwa kwamba hawa hawatulii kwenye ndoa zao. Na mabinti sasa inafikia hatua wanaume wanaogopa waimbaji.
Naogopa waimbaji.
Ya, kutokana na sifa za watu ambazo zimetokea hapo nyuma, story ya huyu, story ya huyu, story ya huyu, story ya huyu. Sasa unakuta waimbaji wanakaa kanisani hawaolewi au wanaishia tu kuchezewa kwa sababu unaoa mwimbaji huyu atakuwa kama fulani, huyu atakuwa kama nani, huyu atakuwa kama fulani. Kwa hiyo mna hao watu hawafai. Hebu jaribu kuelezea hili swala, wewe unalionaje? Unaona kweli ni sawa hiki kitu tunachoambiwa ama sio sawa?
Hiki kitu sio sawa kwa sababu mwanamke, Mungu aliumba mwanamke na mwanaume na akasema mwanamke hataishi peke yake, atapata msaidizi. Kwa hiyo swala la ndoa ni swala la kimungu. Na binti anayetaka kuingia kwenye ndoa ni lazima kwanza ajitizame yeye ni nani na amwambie Mungu ampe mtu ambaye atafanana na yeye. Hamna binadamu aliyekamilika. Mungu alivyotuumba, Mungu anasema nalikujua tangu ungali tumboni mwa mama. Mungu anajua kila, yani Mungu anajua destiny yako. Yani mimi hapa Mungu alikuwa anajua nitaolewa na yule, yule ndio mume wangu, yule ndio atafit, yule ndio ata cover mapungufu yangu. Lakini wanadamu tunakuwa tunajisahau, tunaacha kumshirikisha Mungu, tunatumia akili zetu, tunaangalia uzuri wa kijana, yani hatuangalii ndani, tunaangalia tu maisha. Na saizi ndio maisha yamekuwa hivyo. Mtu anaangalia nani ana kazi nzuri, nani ana pesa, lakini hakumbuki kwamba haendi kuishi na hivyo vitu. Unaenda kuishi na mtu halisi ndani. Okay, tunaongea kwa ufupi. Tukiingia kwenye swala la waimbaji, mama ni mama. Wewe tayari ukishakuwa mama una familia, ni lazima ujue jinsi ya ku manage familia pamoja na huduma. Naweza nikajitolea mimi mfano. Mimi na watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 6 sasa, wa pili ana miaka 3. Wakati nimezaa mtoto wa kwanza, sikuwa nafanya huduma sana. Kwa sababu mimi watoto wangu nalea mwenyewe. Kwa sababu kuna namna ambavyo nataka watoto wangu wawe. Na ninatamani familia yangu iwe the way ninavyotamani iwe. So huduma pia inahitaji muda, inahitaji akili, inahitaji kujituma sana. Lakini familia pia ni huduma, unajua. Ni Mungu amekuamini kukupa watoto. Yaani ni kama Mungu amekupa dhamana. Wale watoto ni malaika. Mungu anakuwa amekupa dhamana ya kuwafikisha mahali. Kwa hiyo ni huduma. Kwa hiyo at the same time unakuwa una huduma mbili. Lazima Mungu akupe hekima ya kuzimanage hizo huduma zote mbili. Waimbaji wengi naona tunasahau huduma ya kwanza, alafu tunalemea kwenye huduma ya pili.
Unahisi hilo ndo tatizo la ndoa zetu kuvunjika?
Yes.
Kwa nini isiwe kwa nini usiwe nikategemea utakuwa negative kidogo, kwa sababu watu wengi sana wamepiga sana vita wadada ambao hasa waimbaji wa kike ambao wametoka kwenye ndoa zao, lakini wanasahau kwamba wale pia ni wanadamu. Alafu ni kwa sababu tu ni wale wanaonekana. Sio, unanielewa na Upendo. Wewe unaonekana, sawa, uko pale, lakini kuna yule ambaye haonekani kwenye media, haonekani popote.
Ndio.
Ameshaachana na mtu wake huko Zamani na ameokoka tu na anajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini kwa nini sisi waimbaji yani imekuwa kama ndio tunashikiliwa bango, yani kwamba sisi yani hatuwezi kutulia kwenye ndoa zetu, yani tunasababisha mabinti wengine kuto kuolewa, tunasababisha shida iko wapi hapo? Shida iko wapi? Yani kwamba ni kwamba sisi ndio tunaonekana ndio tuna shida kwenye ndoa au kwamba ukishakuwa maarufu kidogo wanasingizia kwamba yani mtu akishakuwa tu maarufu kidogo anadharau mume wake, anaachana naye.
Ndio narudi kule kule. How to manage.
Okay.
Kila kitu ni cha muhimu. Mtu, let's say mimi saizi ndo nitoke, unajua kila kitu ni lazima kiende kwa hekima na akili na busara. Si ndio? Let's say mimi sasa hivi hapa nipate, itokee Mungu amenipa neema, sasa hivi niwe na mwaliko wa kwenda Mwanza, sijui kesho na nanili Arusha, kesho kutwa sijui natakiwa niende wapi, lakini pia natakiwa nikumbuke kwamba nina mume ndani, nina watoto ambao Mungu amenipa, wananitegemea. Uwezi ukabalance kwamba okay, na hata makazini tunaajiliwa, lakini si tunaomba likizo. Okay, nasafiri naenda kwenye huduma, nitafanya 1 2 3, lakini familia yangu kuna muda itabidi let's say labda aka kamwezi aka ngoja nikae na watoto, kwa sababu Mungu anaona huduma zipo. Kama Mungu akikuweka mahali, huduma zipo. Mungu akikuweka mahali anakuweka. Hata familia ni ibada, ni huduma ile. Kwa hiyo nadhani tusilemee sana upande mmoja, na huwa naona mwingine amenikuta naimba, mimi mwenyewe nimekutwa naimba. Lakini wanawake inabidi tutumie hekima na akili, ila huwezi ukatumia siku zote. Ukishafika mahali huwa kuna kaakili fulani hivi kanakuja kakujisahau.
Okay.
Tukiwa magotini pa Mungu, Roho Mtakatifu huwa anakumbusha. Roho Mtakatifu wetu ni wa hekima sana, anakukumbusha. Yaani Roho Mtakatifu atakushape namna gani ya kufanya. Utapata tu akili ya kumanage familia yako na huduma. Hiyo ndio changamoto.
Okay.
Lakini mbona mataifa mengine, mbona yani kwa nini sisi tushindwe? Kwani wengine wanawezaje? Why? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana ukiamua. Yeah.
Ushawahi kukasirika mpaka ukataka kumpiga labda kibao mume wako? Ashawahi kukuudhi?
Sijawahi pata hiyo neema, afu bahati nzuri wote tumeoana wapole. Kwa hiyo haijawahi.
Okay. Haijawahi kutokea.
Haijawahi.
Alright. Muda wetu na wenyewe unatutupa sana mkono.
Yeah.
Tulitamani kuendelea kuongea vitu vingi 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 kuhusiana na Upendo Kihaile. Lakini Upendo Kihaile yuko hapa mbele yetu.
Yeah.
Atatuambia na sana anaabudu wapi, anapatikana wapi kwenye social media zake na nini, ili tuweze kumtafuta. Jamani, nenda kwenye channel yake. Ule wimbo aliotoa na Paul Clement unaitwa Neema kwa Neema.
Kwa neema.
It's the one of the best song.
Kwa neema.
Afu ni wa kuabudu na kupeleka kabisa mbele za Mungu. Yaani kama wewe unataka kutubu na ukitumia ile Zaburi ya 51 ukachanganya hapo, Mungu mwenyewe anashuka. Karibu.
Mimi Pendo Kihaile, ukiingia kwanza nianze kutambulisha wimbo wangu wa Kwa Neema. Kwa Neema, Kwa Neema imetoka juzi, ipo kwenye channel yangu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Pendo Kihaile. Ukiingia pale andika Pendo Kihaile, utapata wimbo wa Kwa Neema. Ninaposali Pendo Kihaile, ninasali Mito ya Baraka Church. Baba yangu wa kiroho anaitwa Dr. Bruno Mwakiborwa. Kanisa letu liko tu hapo juu Mbezi. Amen.
Yeah, kwenye social media zote umetaja?
Social media, oh, okay. Instagram pia natumia Pendo Kihaile. Facebook pia natumia Pendo Kihaile. Sio upendo, ni Pendo Kihaile.
Pendo. Okay.
TikTok pia natumia Pendo Kihaile. Watu wengi sana wanachanganya, wanaweka u. Unakuta mtu anakutumia message anakuambia nimeandika Upendo Kihaile sijapata. Mimi ni Pendo Kihaile.
Kihaile, okay.
Ya, kama unanitizama sasa hivi unaweza ukashika simu yako ukaingia YouTube pale, andika Pendo Kihaile, utapata wimbo wa Kwa Neema. Usisahau kusubscribe pale chini. Kuna wengine wanasema sisi hatujui jinsi ya kusubscribe. Ukiingia pale kwa chini pembeni, huwa ni kulia kushoto, kulia, kulia, yes.
Ni kulia, yes.
Pale chini utaona Pameandikwa subscribe, unabonyeza tu hapo, una click, yeah? Tunasema tuna click.
Wasisahau kulike na kucomment.
Yeah. Usisahau kulike na kucomment.
Yeah.
Utakuwa umefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha huduma yangu inafika mahali.
Yeah.
Pia msisahau kuniombea. Ya, bado niko safarini. Safari hii ni ndefu, inahitaji watu.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako na kwa watu ambao ndio wa kwanza kukuona, wanataka kukufuatilia, wanataka kuambia nini?
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru wote wote ambao kuna wengine wameniona kwa mara ya kwanza, kuna wengine wamekuwa wakinifuatilia tangu naanza. Mungu awabariki, niwashukuru kwa kusubscribe kwa sababu si haba, Mungu ni mwema. Nimeona ushirikiano mkubwa, niseme asante sana. Kingine niendelee tu kuwaomba waendelee sana kufuatilia channel yangu ya YouTube. Kuna kazi nzuri zitakuja, maono ni makubwa, watabarikiwa na watamuona Mungu kwa namna ya tofauti.
Okay.
Mungu awabariki, waniamini.
Amen.
Mungu wangu niliye naye ni Mungu anayefanya kazi.
Amen.
Watabarikiwa na watampokea Kristo. Kama hujampokea Kristo, utampokea Kristo. Nyimbo ni ibada kamili ambayo inaweza ikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakika ukiingia kwenye channel yangu hautabaki kama ulivyokuwa mwanzo. Mungu awabariki sana.
Yeah. All right, Pendo.
Ndio.
Hii ni Faith Victory Radio. Faith Victory Radio hapa tunakukaribisha tena, ujisikie nyumbani, tutakukaribisha na kukukaribisha, yani tukikuona tumetoka kitu tunakuja tuongee na wewe.
Asante.
Lakini pia hapa tuna media crew ambayo inafanya shooting za video.
Ndio.
Yes, kuna madirector wazuri wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kama kazi zinazokuja zingine unatuambia tu, unaona makamera haya yote tunakuja hata kukufanyia, hata kama ni juu ya ndege tuko pale tutakufanyia.
Nayaona.
Lakini pia tunakodisha vyombo vya aina zote viko hapa, kila kitu kinafanyika hapa.
Okay. Wow.
Kwa hiyo tunakukaribisha sana sana sana, na hata kama ukitaka tukufanyie live kwenye ibada yoyote huko utakapokuwa, ukisikia tu jamani nataka niinue live leo kwenye ibada, utuite sisi hapa, tutakustreamia live.
Amen. Asanteni pia niwashukuru. Asanteni kwa kunikimbilia.
Karibu sana sana sana.
Asanteni sana. Sikutegemea, nina muda mrefu. Unajua waimbaji sisi ambao ndo tunaanza, yani hivi vitu wa kidogo, sio kila mtu ana appreciate.
Yeah.
Ni wachache, lakini huwezi amini wewe ni mtu wa kwanza. But najua hii safari imeanza, itakuwa ina baraka.
Yeah. Amina jamani.
Itaanzisha safari nyingine.
Faith Victory Radio tumefungua lango. Kwa hiyo mambo yataenda vizuri na kila kitu kitaenda sawa.
Amen, amen. Mungu awabariki.
Ulikuwa nami ya kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, si mwingine huyu ni Dorcas Charles Makoba. Uoga tunakuaga na DJ Big Father. Leo sijui kapatana nini huyu baba. Tutampigia afu atatuambia alikuwa wapi. Lakini nyuma ya kamera tuko na madirector wazuri sana, Gershom pamoja na Jamaica. Mungu awabariki sana sana sana, kazi yenu ni njema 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 sana. Na tumai hadi kesho wakati kama huu. Ciao. Bye bye.